Naam, warigani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Harmonize ameonyesha furaha kubwa baada ya wimbo wake wa Me Too kuweza kufanya vizuri maeneo ya Uganda. Nchi hii inapatikana Afrika Mashariki na mji mkuu Kampala. Inaonekana katika mji mkuu Kampala kama ilivyo Dar es Salaam, wimbo huu umeweza kushika namba moja, ambapo inaelezwa kupitia mtandao wa YouTube ambao inaonekana kupitia charts ngoma kali ambazo zinaonekana zinafanya vizuri, yani katika nyimbo ambazo zina trend katika mji wa Kampala, ngoma ya kwake Harmonize pamoja na Abby Chams imeonekana kushika namba moja. Harmonize ameweza kushare na kuandika "Fans in Kampala love me too", yani fans in Kampala, maanake wale mashabiki wanaotokea pale Kampala wameonekana wanapenda sana Me Too na kuweka emoji ya love pamoja na bendera ya Uganda kwamba anawakubali sana. Hii inatokana na mafanikio makubwa yanayotokana na wimbo huo, kwa sababu tunaona ni wasanii wachache ambao wanaweza kudominate katika miji mikubwa kama Uganda. Unajua Uganda bwana ni nchi nyingine na Tanzania. Sasa msanii kutokea nchi nyingine kufanya vizuri katika jiji kubwa kama Kampala, inaonekana kabisa kwamba ni msanii ambaye kiukweli anafuatiliwa na ana mafans wengi sana, na hii inapelekea ngoma hii kuwa kubwa na watu wanaonekana kuitazama mara nyingi sana kupitia YouTube na inaweza kushika namba moja katika nyimbo zinazo trend. Kumbuka pia nako pia kuna wasanii wakali ambao wanafanya vizuri, lakini pia goma la Harmonize inaonekana kuwa namba moja. Kwa hiyo msanii Harmonize ameweza kuweka rekodi kubwa sana Uganda na kuweza kushika namba moja, na hii sio mara ya kwanza. Kuna wakati aliweza kushika namba moja Tanzania, Uganda, Kenya, lakini pia bila kusahau Rwanda, lakini sasa hivi ukiachilia mbali zile video zinazo trend, ukiweka location ya Uganda Kampala, utaona ngoma hii inafanya vizuri ukiwa maeneo ya Kampala. Kwa hiyo ukisearch katika upande wa YouTube ukatagi location ya Uganda, unaona kabisa kwamba Harmonize ashikiki maeneo ya kule Kampala. Kwa hiyo wewe una maoni gani kuhusiana na mafanikio ya Harmonize na kuweka rekodi kubwa na kushika namba moja katika Kampala, lakini pia una maoni gani kuhusiana na ngoma zijazo? Kwa sababu tunaona ukiachana mbali na Me Too kuna ngoma ya Final ambazo kuitoa. Dondosha maoni yako, lakini pia hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment.